Yes, bana, mimi huwaga siku zote nikitaka kuzungumzia mahomeboy zangu huwaga najisikia vizuri sana. Yaani kuna namna bana watu kutoka Moro Town tuna ukubwa wetu kwenye hii industry, kama ni kwenye mambo ya presenter, kama kwenye upande wa wanamuziki.
Wakina Stamina Shoro Bwenz, eh.
Yani kuna namna tuna nafasi yetu kwenye game hii.
Kabisa.
As I said, mkali wa ngoma ya Mwakitalema, Chino Wanaman, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia hapo ameleta mapinduzi kutoka kwenye dancing mpaka kwenye upande wa pili.
Chino Wana Man.
Na this time around bana, hii new joint yao yuko featured Richard Mavoko, na hatuwezi leo hii kuja kuzungumzia safari ya Chino bila ya kumtaja Richard Mavoko.
Chino bila kumtaja Rich Mavoko. Yes, kama unakumbuka back in the days, Chino alikuwa ni dancer wa Richard Mavoko, si umenielewa, na Mavoko amemtengeneza Chino kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Amekuwa ni moja kati ya inspiration kubwa sana Mavoko kwa Chino, si umenielewa?
Okay.
So tukatamani kufahamu Mwakitalema ni bonge moja la joint, tunaona sasa hivi ambavyo linafanya vizuri. Ilikuwa kwa vipi Mavoko akaingia akachip in kwenye hiyo collabo, au sio bwana? Yaani ilikuwaje, yani idea ilikuwaje mpaka Chino akamshirikisha father yake kwenye hiyo collabo?
Sawa.
Actually ilikuwa tu ni lazima tufanye kwa sababu kuna watu wengi wanaijua historia mimi na yeye ambapo tulitoka, au sio bwana? Na japokuwa kuna sehemu nyingine nyingi nimepitia na mpaka kufikia hatua hii, lakini yeye pia ni moja kati ya mtu ambaye alianzisha hii safari, au sio? Tena kipindi hicho nikiwa niko zero kabisa. So ilikuwa ni muhimu sana kufanya kitu kwa ajili ya shukrani, kufanya naye kitu pia kwa ajili ya bless, kufanya naye kitu kwa ajili ya mimi pia. Yani ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa ni plan ilikuwepo kabisa niweze kuja kufanya naye ngoma, kwa sababu ni mtu ambaye pia nilikuwa nampenda na namkubali enzi kipindi hicho ya.
So wakati unamapproach yeye alisemaje labda na aina ya ngoma ambayo ulimpelekea mapokeo yake alikuwaje?
Ngoma tulitengeneza tukiwa pamoja na yeye ndo aloanzisha, wewe siamini.
Okay, sawa. Ah.
Lakini mapokeo yalikuwa mazuri tu kwa sababu ni mtu ambaye niliondoka vizuri. Nilimwaga kipindi hicho, nakumbuka tuko WCB pale.
Oh.
Ya, nikamwambia tu brother, mimi sasa hivi kuna harakati zingine nafanyaje nazifanya, so nikamwacha nikaendelea na harakati zingine, na leo hii ndo niko hapa. Kwa hiyo haikuwa mbaya katika kumcheki na kufanya tena kazi nyingine.
Yes, kama umekuwa ukifuatilia muziki wa Richard Mavoko, Rich Mavoko, Billionaire Kid, sio mtu ambaye amekuwa akifanya muziki wa mapiano mara kwa mara, sio umeelewa?
Yeah.
Lakini speaking of Chino Wanaman, hii ndo sound yake kabisa.
Ndo ilipomtoa.
Yani hiyo ndo sound yake kabisa mapiano.
Okay.
Sio umeelewa? So kwa namna ambavyo tulizungumza na Chino, aliweka wazi kwamba Rich Mavoko alimpa nafasi zaidi Chino kumpa yeye mawazo mapya kwa sababu ni muziki ambao amekuwa akiufanya sana na anaujulia kiundani.
Okay.
So licha ya Rich Mavoko kuwa mkongwe kwenye game kwa muda mrefu sana, bado aliendelea kuwa down na kuruhusu Chino ampe mawazo kuhusiana na muziki wa mapiano. Ndio maana tumeona amepata kitu kizuri kabisa, brand new track Mwaki.
Nadhani pia naye alikuwa hivyo hivyo, alikuwa msikivu na alitusikiliza sisi zaidi, alitupa nafasi ya kutusikiliza sisi zaidi kwa kile ambacho alichokuwa anakiingiza. So bahati nzuri alichokuwa kila anachokiingiza kiko sawa na kilikuwa kinaendana na muziki wa sasa hivi, na that's why umeona ngoma imekuwa kali na kila kitu kimekuwa sawa.
Kali yeah. Nakubali. Mapokeo kwa kwenye mashosho.
Ndio kama unavyoona mwanangu Mchaga, hatari.
Hatari.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na hata kimataifa pia. So ndio maana tunasema baba tunarudi, kitu chochote akifanya Mtanzania mwenzetu kinatusaidia pia na sisi wengine wote. So haina budi kuungana, kuendelea kusupport mtu ambaye ameshika jalamba na anajitoa kwa ajili ya nchi yake, kutengeneza mazingira kwa ajili ya watu wengine.
Okay, nakubali.
Yeah.
Kwa kumbukumbu zangu kwa haraka haraka sidhani kama Chino maybe ana album hivi ama EP na nini na vitu vingine kama hivyo. Kuna mipango ya hizo album pamoja maybe labda au EP?
Ipo EP, ipo EP pia ipo album.
Okay.
Yes, yeah.
So mwaka huu.
Mwaka huu. Yeah.
Yes, ni hayo tu leo kwenye front page, kurasa wa mbele kibongobongo, ndani ya ardhi ya Mama Kizimkazi TZ. Tunaelekea mambele mbele, tuna connect.
Yes.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.